Hizo tu sababu mbili.
Unatamani kumtumikia Mungu?
Sana, kwa roho na kweli, maisha yangu yote.
Okay. Ni ombi nzuri, ni tamanio nzuri sana, na mimi nimesema ndio.
Amen.
Ombi langu ni kwamba katika utumishi ndio kuna chuki. Ukianza kumtumikia Mungu ndio shetani atarusha mishale kuliko ile nyingine. Kumbuka Ezekiel alikufundisha katika utumishi kuna mishale kuliko kukaa nje ya utumishi. Kwa hivyo usije ukasikia uzito wakati mishale ni mingi ndani ya huduma kuliko kuwa mshirika. Mtu amenielewa? Lakini mishale ni mingi ndani ya huduma kuliko kuwa mshirika. Namba 2, ukipanda zaidi katika huduma, mishale kali zaidi katika huduma. Sawa. Namba 3, hakuna mtu atakwambia wakati mishale inakuja. Utashtukia tu ndio hiyo. Hey. Ndio hiyo nyingine. Oh. So zikija usije ukasema katika jina la Yesu Kristo mimi nasikia nimechoka mtumishi wa Mungu. Hey. Niombee tu toba, mimi nasikia tu ikae. Yaani mimi namtumikia Mungu mpaka watu wanaokoka alafu naitwa vibaya. Inanichoma. Mimi nasikia kuacha. No. When you do the right thing, they will do the wrong thing against you. And when you do the wrong thing, they will praise you. I repeat, when you do the wrong thing, they will praise you. But when you do the right thing, they will do the wrong thing against you. That is the formula for ministry. Expect challenge anytime. The higher you go, the cooler it becomes in ministry. The stronger you are, the stronger your enemies. The stronger you are, the stronger your challenges. When people love you because of what you do, you will receive equal hatred because of the good things you do. And when you are in love in your marriage because you are born again, ukiingia katika ministry, shetani atagonga hiyo ndoa kama ndoo itatoboka toboka kwanza kabla haijazibwa zibwa. And when God calls you, he will use you, then he will take away the power to torture you, to mold you, then to give you back the power when you become a real material for use. But we see success of the successful people. We don't see their shortcomings. When God wants to expose you to people, he will allow shame first in his name. Nami nikaaibika kwa ajili ya Injili. Je, ulirudi nyuma? Ataruhusu aibu ya kukosa pesa, na unahubiri na wale uliowahubiria wote wako na kazi na hakuna anayetoa. Wewe hauna kazi mpaka unabidi unamwambia mtumishi wa Mungu, naamini Mungu amewabariki sasa, naomba Mungu awaguze, mjue mimi ni baba yenu. Na ukisema hivyo ndivyo ameenda, hata wahi kuja kwa hiyo kanisa. Unasema nitaombea mwingine atafunguliwa, si lazima. Unaombea mwingine anafunguliwa, na akishafunguliwa anaenda kukusema na mwingine, na wote ndio wanahakikisha hiyo kanisa imeisha. And God is watching, doing nothing about it.
Destroying you to make you. Until you say, whether it is zero or it is perfect, it is better, it is worse, I have, I lack, I'm sick, I'm healthy, they talk, they don't say anything, I will preach. Then he will bring back everything. Shh. Now you are a material to be used by God. So expect all these things. Don't expect. Naomba Mungu apige roho ndani ya mtu, atoe roho mbaya, aweke roho nzuri. Shh. Iingie kama stima. Hakuna mtu aliyeitwa kwa Biblia akatumika kabla Mungu hajamruhusu akatandikwa. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya. Hakuna mtu ametumika plus Ezekiel ambaye alitumika kiwango hicho pasipo kupigwa. And God is watching. And if you don't guard yourself, the missiles will kill you. And God is watching. Na hata ziondoa until you are mature. Zingine zitakupiga mpaka waliookoka watumishi wenzako watasema wewe si mtumishi wa Mungu, haiwezekani mambo kama hayo kutendeka kwako. Tulisema, na wanaosema walisema ndio watu wa kukutetea. Then you are isolated, you stay alone. Unajua Mungu anataka nini wakati huo? Anataka ukali, hasira. Alafu unachomoa macho na unachomoa ukali na unachomoa maombi na unachomoa injili. Yote ni mapya, sio kama ile uliyokuwa nayo. Ukiamuka hakuna kitu unaogopa. Hapo ndio mtu anasema kuishi ni Kristo, kufa hana hasara. Ndani ya jela ndio nilimwambia Yesu Kristo, ikiwa hii ndio mwisho, thank you, I have achieved what I never thought I'll achieve. Lakini ukinipa katone kadogo nafasi, nitakuonyesha kitu, nitakusumbua mimi Kristo, nitakusumbua, nitafanya injili mpaka uniambie shika break kidogo, nenda na hii barabara, shika. Usiponiongoza utashtukia nimefanya accident. So kama saizi nasikia kiu ya crusade, yani mpaka nikisikia Pastor Sarah kuna crusade na mimi sina. Nasikia kiu ya crusade mpaka ukiniambia Pastor Ezekiel mvua itakunyeshea huko, nitakwambia mwambie mvua tukutane na asikose kuja. Yani unasikia kiu, kiu. Juzi nilikuwa naingia kwa nyumba na nimekasirika, naambia mke wangu na watoto sijawakasirikia. Nasikia I'm doing nothing na mwezi wa tatu ni mbali, bado niko na kama mwezi. Nafanya nini? And you cannot go and preach in Kenya. Alisema no. Na kuna mtu akienda akihubiri siku mbili anashika mbavu zake, mtumishi wa Mungu, neema inanitosha, hiyo injili haikuwa rahisi. Unaambia wewe nenda ukakule sima na nyama ukalale. Unasikia hiyo keyboard ikiimba hivyo, alafu ni juu ya madhabahu na ni crusade. Hey. Ushawahi kuona Mercedes kwa lami ama Land Cruiser kwa rough road? Hautawahi ona Land Cruiser. Utaona vumbi na tujiwe tudogo tudogo ndio zimerushwa.
Hiyo crusade, hiyo keyboard ikifanya hivyo, na ni crusade, na niko kwa madhabahu, na sikukula, niko na njaa, injili inaenda bila kubembelezwa, inaenda yenyewe hivi. Natamani leo nifike mahali huko, roho yote ambayo inakusumbua nitaitoa, na Kristo aweke roho nyingine ndani yako. Hiyo ndio maana nimekuita hapa. Hata kama ni Saturday, lete mtoto wako ambaye ako shule, muombe ruhusa. Bado niko kwa Abrahamic Star, sijafika kwenye cross border anointing. Hii kitu inakuja pole pole. Mwanangu, unaona hii? Jana nilikuwa nakorofishana na mtu Finland, sasa ananiwatch. Namwambia mliniambia uwanja ni watu 10,000. Sasa mnaniambia ni watu 5,000. Kwa nini mnanikorofisha? Mimi mkiniletea viti vya watu 5,000 nafanya injili nikijirudia jirudia. Watu 5,000 naenda kuhubiri, sababu natamani niende crusade ambapo najua hakuna mtu Finland wa kujaza watu 10,000, sababu wote ni wazungu. So I must pray kama Yesu alivyoomba mpaka jasho linadondoka kama damu. You sweat. Lakini ukiniambia ni 5,000, sinajua nitatangaza mwezi mmoja watakuwa wamejaza hapo. I need some pain for some gain. Sitamani 2024 ifanane na 2025. I'm now 1 year old. I must show my growth in age by performance. Wakati Pastor Sara anasimama Mtwapa, watu wamejaa maelfu, alikuwa anamwambia pastor ambaye anamsimamia crusade, nendeni mpaka Changamwe mtangaze huko. Mimi naenda kuhubiri Changamwe kufanya nini? Na mke wangu anajaza huko. Amen. Wewe pia unatamani Mungu aweke roho fulani ndani yako, ukue na ufanye vitu vikubwa. Ninyi watoto wangu mnatamani hivyo? Huwezi ukaamuka na vitu vya 2024 unarudia kufanya 2025. Ile nguo ya 2024 ndio uko nayo, nyumba ya 2024 ndio uko nayo, tofauti ni kuipaka rangi, viti ni vile vile, tofauti ni viroboto vimeongezeka. Maisha ni yale yale, tofauti ni kwamba sasa kunguni wameingia. Hapana, hapana. Fanya kitu mpaka mtu asimame kwa geti ya kwako, anaangalia anasema, mlisema si devil worshipper huyu, mlisema shetani hajahusika. Natamani hiyo, fanya kitu mpaka wale waliokuwa wanakuita devil worshipper wakisikia unaitwa devil worshipper wanaambia watu nyamazeni kidogo, ngojeni. Mmuita nani? Devil worshipper. Sisi ndio wa kwanza kumuita, lakini ngojeni tuchunguze. Hii ni shetani kweli?